Ya Muharram, basi angaa tufanye kikao, ishane, tufaidike kidogo, tukielezwa mambo mbalimbali. Na alhamdulillah darasa zimeanza kutoka juzi, nafikiri leo siku ya tatu, na bila shaka wale ambao kwamba tumehudhuria kutoka juzi tumefaidika, juzi jana tumefaidika, na insha Allah taala bado durusi zinaendelea. Kesho itakuwepo, kesho kutwa itakuweko. Yote ni kutaka kufaidishana kidogo. Mimi leo maudhui yangu ambayo kwamba nimepangiwa ni ya kumweleza Khalilullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa lugha huku kwetu rafiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba ni Nabii Ibrahim alayhi salam. Huyu ni Abul Anbiyai, ni baba wa manabii, bali hata zile dini zingine zinamuitakidi vikubwa sana bwana kama huyu, nabii kama huyu. Mayahudi wanamuitakidi, Manaswara wanamuitakidi, sisi Waislamu tunamuitakidi, bali sisi ndio ahaqu minhum, ndio tuna haki zaidi ya kumuitakidi bwana kama huyu Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam ameelezwa katika Qur'ani katika zaidi ya sura 25. Zaidi ya sura 25 ameelezwa Nabii Allah Ibrahim. Na yeye ni mmoja katika wale ulul azmi minar rusuli, mitume wanne, mitume ambao kwamba walipata mitihani mikubwa. Mmoja ni huyu, bali huyu yasemekana ndo alokuwa na aloonjwa na Mwenyezi Mungu na mitihani mingi zaidi, mikubwa zaidi kuliko wale wenzake. Maanake ukisikia ulul azmi ni mtu alopewa mtihani na akasubiri juu ya ule mtihani aliopewa, akawa hakutingishika, akasubiri na akathubutu. Manake akabaki bila kutingisika na mtihani kama ule aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Ibrahim alayhi salam alipewa mitihani mingi sana, na kwa hakika muda wetu hata tukajaribu kumweleza Nabii Allah Ibrahim hata kwa mwezi mzima hatuwezi kummaliza Nabii Allah Ibrahim, lakini insha Allah Taala tutaeleza tu kidogo katika ile mitihani yake ama balaa zake alioondwa nazo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie katika Qur'ani, wa idh bitala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna, pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuonja Ibrahimu na vilma, lakini faatammahunna, akavitimiza. Manake pindi Mwenyezi Mungu alipomuonja Nabii Allah Ibrahimu na balaa na mitihani na yote, akafaulu katika mitihani kama ile ambayo kwamba ameonjwa nayo. Wa idh bitala Ibrahima rabbuhu, Ibrahima hapa ni mafuulu muqaddam, ibtala ndio fi'lu madhi mabniyu ala fathati muqaddaratin ala akhirih mana'a min dhuhuriha at-ta'adhuri. Ibrahima maf'ulu bihi mansubu wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Rabbuhu ndio fa'ilu muakharu marfu'u wa alamatu rafi'ihi dhammatun dhahiratu fi akhirih. Rabbu mudafu wal ha'u mudafu ilayhi. Mwenyezi Mungu atuambia pindi alipomuonja Ibrahimu na vilma, manake na mitihani, kisha akaitimiza mitihani kama ile, manake akafaulu katika mitihani kama ile aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu bwana kama tulivyosema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa sifa nyingi, alisifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa nyingi pale Mwenyezi Mungu aliposema Kana Ibrahimu ummatan qanita. Moja katika sifa alizopewa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuambia kana Ibrahimu, alikuwa Ibrahimu ummatan, ni umma, tena qanita, mwenye kunyenyekea. Umma katika lugha ya Kiarabu, hili neno umma lina maana nyingi. Lina maana ya jamaa, taifa, kikundi. Umma lina maana ya manake mtu ambaye kwamba na yakini, mwenye yakini na imani ya hali ya juu sana. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anakusudia kwamba Ibrahimu alikuwa ni umma, manake alikuwa ni mtu mwenye imani ya hali ya juu na yakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena kanita, pia alikuwa na sifa ya toa. Kanita maana yake akikusudia mwenye kumtii sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha katika sifa nyingine, kana hanifa, alikuwa ni hanifa Nabii Allah Ibrahim. Maana yake alikuwa ni mwenye kupondokea kutoka katika ukafiri na ushirikina, kupondokea katika kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hivyo moja katika sifa alizopewa ni kwamba alikuwa yeye ni umma, maana yake alikuwa ni mtu mwenye imani na yaqini. Tena alikuwa na sifa ya kumtii sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alikuwa na sifa ya hanafia, ya kupondokea katika iman, katika kumwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Ibrahim, hizi ni moja katika sifa zake. Ibrahim alayhi salam alipewa mitihani mingi sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na leo tutaeleza mtihani mmoja tu alopewa kati yake yeye na babake. Ibrahim alayhi salam, kwanza kuzaliwa kwake alizawa katika mji wa Iraq, katika nchi ya Iraq, katika kijiji kiitwacho Babili. Kiitwacho Babili. Alizaliwa katika mji kama ule. Na mji kama ule ama kijiji kama kile palikuwa ni pahala penye kuabudiwa masanamu sana sana. Na mmoja katika wenye kuabudu masanamu na kiongozi wa wale wenye kuabudu masanamu ni babake Azara. Ingawa katika riwaya nyingine tunaambiwa huyu alikuwa ni ammi yake, lakini riwaya yenye nguvu ni kwamba inasemekana kwamba yeye ndio alikuwa babake. Alipewa mtihani mkubwa sana, maanake umezaliwa katika nyumba wewe, nyumba ile haabudiwi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanaabudiwa masanamu. Huo ni mtihani mkubwa sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathilu allati antum laha aakifun qalu wajadna aba'ana laha 'abidin qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dhalalin mubin qalu ajitana bilhaqqi am anta minal la'ibin qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahunna wa ana ala dhalikum minashahidin. Mpaka mwisho wa aya. Nabii Ibrahim, Mwenyezi Mungu anatueleza historia yake akituambia, walaqad ataina Ibrahima rushdahu, hakika tumempatia Ibrahim rushdahu, uongofu wake, min qablu. Baadhi ya mufassirina wanatuambia kabla ya Musa na Harun. Wengine wanatuambia rushdahu maanake amepewa uongofu wake bado kabla hajawa mtu mzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimhifadhi bwana kama huyu na kuabudu masanamu na kufanya mambo ya ajabu, bado yeye ni kijana mdogo. Bali tunaambiwa katika manabii waliopewa utume na angali bado ni vijana wadogo ni Ibrahim alayhi salam. Huyu amepewa utume bado akiwa ni kijana wa miaka 18.
Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu, hakika hakika, lamu ya qasam qad ya tahqiqi, tumempatia hakika hakika tumempatia Ibrahim uongofu wake. Maana yake tumemhifadhi na kuabudu masanamu bado yeye akiwa ni kijana mdogo. Wa kunna bihi alimin, na tulikuwa sisi, Mwenyezi Mungu anasema tulikuwa sisi kwake yeye alimina, ni wenye kujua hilo kabla hata hatujamuumba, kabla hata hajazaliwa tulikuwa tunajua Ibrahim atakuwa ni kijana mwema, atakuwa ni kijana ambaye kwamba anamwabudu Mola wake na kumwamini Mola wake. Ibrahim hatakuwa ni mwenye kuabudu masanamu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomjalia Bwana Mtume Muhammad. Mtume Muhammad hajawahi abudu masanamu hata kabla hajapewa utume. Udogoni mwake Mwenyezi Mungu alikuwa amemhifadhi na mambo ya kijahili, ulevi, kuabudu masanamu, sehemu hivyo hivyo. Alianza na babu yake Mtume Muhammad Ibrahim alayhi salam kuhifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hajawahi abudu masanamu, hajawahi fanya mambo ya ajabu ya kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuthibitisha kwamba, na hilo tulikuwa tukilijua sisi kwamba huyu hata wafuata wale katika kuabudu masanamu. Mwenyezi Mungu anatuambia idh qala li abihi, pindi aliposema Ibrahimu kumwambia babake, wa qaumihi, na watu wake, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, ni masanamu gani haya ambayo kwamba mnayasimamia na kuyaabudu? Ibrahimu anamuuliza babake, idh qala li abihi wa qaumihi, pindi aliposema Nabii Allah Ibrahim kumwambia babake na watu wake, ma hadhihi tamathilu allati, ambao kwamba antum laha akifun, ni masanamu gani haya ambao kwamba nyinyi mnayasimamia? Hata hakuambia ni miungu gani hawa, kwa sababu yeye ni mtu mmoja na ni kijana na amezungukwa na babake na watu wengi, lakini kwa sababu alikuwa na yakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakutaka kuwazunguka, kuwaficha ficha. Aliuliza ni masanamu gani haya ambao kwamba nyinyi kwa hayo masanamu ama kwa haya masanamu mnayasimamia na kuyaabudu? Basi walimjibu wakamwambia, qalu, Mwenyezi Mungu atuambia, wakasema wajadna abaana laha abidin, tumewapata wazee wetu, mababa zetu kwa haya masanamu ni wenye kuyaabudu. Kwa hivyo ni lazima tufuate nyendo za wazee. Lakini ndugu zangu, ni kweli kufuata nyendo za wazee ndiko, lakini haimaanishi wewe utamfuata babako kwa kila jambo, hata la kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezekani. Mfuate babako kwa zuri na kaa mbali na babako kwa baya lenye kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi, hapana taa yoyote kwa aloumbwa ukamuasi aloumba. Huwezi kumtii kiumbe wewe ukamuasi aloumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hairuhusiwi. Jawabu analomjibu anamwambia qalu wajadna abaana laha abidin, sisi bwana tumewapata wazee wetu wakiabudu, kwa hivyo lazima na sisi tufuate nyendo. Ambia haiwezekani bwana. Qala laqad kuntum antum wa abaukum fi dhalalin mubin. Nabii Allah Ibrahim kwa ujasiri wake na imani yake na ushujaa wake akawaambia qala laqad kuntum, amesema hakika mumekuwa nyinyi, antum nyinyi, kuntum ilikuwa tu yatosha, ni taukid. Laqad kuntum antum, mumekuwa nyinyi na wazee wenu, fi dhalali mubin, katika upotofu mkubwa sana bwana. Mnaabudu miti, mnaabudu magogo, hanyi mko katika upotefu mkubwa sana. Hakuogopa, aliwaambia kinywa wazi. Basi waliposikia maneno kama haya wakamwambia Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, qalu ajitana bilhaqqi am anta min al-la'ibin, wewe kijana Ibrahim, umetukujilia kwa haki ama wewe unatuchezea tu? Sikiza jawabu, wewe umekuja na haki, haya maneno yako usemayo ni ya haki au unatuchezea? Qala, Nabii Allah Ibrahim akasema kuwajibu, bal rabbukum rabbus samawati wal ardi, bali Mola wenu ni Mola wa mbingu na ardhi, aloumba mbingu na ardhi. Alladhi fatarahunna, ambaye kwamba ameziumba hizo mbingu na ardhi. Wa ana ala dhalikum minashahidin, na mimi juu ya hilo mimi ni miongoni mwa wenye kushuhudilia hilo kwamba Mola wenu ni yule ambaye kwamba ameumba mbingu na ardhi. Hawa mnaoabudu sio miungu, hawa sio Mungu. Kwanza watakuwaje miungu zaidi ya 100? Haiwezekani. Mola wenu ni yule ambaye kwamba ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo, hata haya mnayoabudu pia mmoja katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manake ni miti hiyo. Basi huu ni ujasiri wa hali ya juu sana, si yoyote atasema, bali insanu ala nafsihi basira, si yoyote atasema. Hata sisi maduati saa nyingine tunaambiwa bwana, hapana, maneno hayo siyaseme, na kweli tunaacha kuyasema. Katika zama hizi utaambiwa wewe bwana, maneno haya hufai kuyasema juu ya mimbari, hata kama ni ya haki, hata kama ni ya ukweli, hufai. Lakini huyu alikuwa mjasiri, akasimama, hakuogopa babake wala wale watu wake, wala hakuogopa yoyote. Aliwaambia, bwana, sikizeni, haya sio miungu haya bwana. Mungu ni yule aloumba mbingu na ardhi, na mimi kwa hilo nashuhudilia. Tena mwisho akawaambia watallahi, anawaambia kabisa kinywa wazi, watallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu. Moja katika hurufu al-qasam ndio hiyo, watallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, la akidanna asnamakum, la akidanna asnamakum, wallahi wallahi nitawafanyia vitimbi katika masanamu yenu hayo. Wakati mtaondoka tu katika huu mji, mtaondoka kidogo, mimi nitawafanyia vitimbi wallahi katika masanamu yenu. Tena angalia lugha anayoitumia Nabii Ibrahim, wallahi watallahi. Kwanza ameapa, wao ni ya kasam pia, tallahi pia ni ya kasam, mbele la akidanna, lamu ni ya kasam, nuni tawqidi thaqila. Manake wallahi wallahi, hakika hakika nitawafanyia vitimbi katika masanamu yenu haya. Wakati mkiondoka tu mimi nitawafanyia vituko, manake nitayavunja vunja. Aliwaambia kweli, aliwaambia wazi. Utaweza wewe? Basi wa fi'lan wale watu wakapanga siku ya kwenda kujivinjari sehemu fulani nje ya mji kidogo. Wakatoka siku hiyo. Sasa katika maandalizi sasa jamaa wataka kutoka ndani ya mji. Ibrahimu akaulizwa na mmoja, "E bwana, wewe sisi tunaondoka, wewe huendi?" Basi Ibrahimu alayhi salam akawaambia, inni saqimu, mi bwana ni mgonjwa. Tena sikiza lugha iliyotumika, inni saqimu, hata kusema inni maridhu, atumia inni saqimu, manake mimi ni mgonjwa, lakini si ugonjwa ule uliofikia kuwa ni maridhi, ni maridhi. Na hapa Nabii Allah Ibrahim alisema urongo, lakini urongo ufao. Muislamu hafai kusema urongo kabisa, ila katika maslaha wafaa kusema urongo wewe, kusuluhisha watu wawili walioteta kwa kutumia uongo. Mfano watu wawili wameteta, ukamfuata mmoja kando, ukamwambia bwana, yule bwana mlokosana yuajuta, Yatamani lau mngeelewana, analia na pengine hata hana habari na hilo. Basi ukazungumza urongo kwa nia ya kusuluhisha, yaruhusiwa. Kumdanganya pia mke wako yafaa, lakini si katika kila jambo. Sasa Nabii Allah Ibrahim akamwambia, mimi ni mgonjwa bwana, lakini kwa sababu ataka kutengeza, ataka kuyavunja yale ili watu wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Nabii Allah Ibrahim akabaki, wale jamaa wakaenda zao. Kitu alichokifanya, aliwavunja wale masanamu. Manake walikuwa masanamu ni wengi, lakini mmoja katika wale masanamu kuna mkubwa wao. Hikima aliyoitumia, alifikiria mbali sana, akasema hawa sianzi na yule mkubwa, nianze na hawa wadogo wadogo hawa. Basi Nabii Allah Ibrahim akakatakata wale wadogo wadogo wote, akawakatakata akawamaliza, akambakisha yule mkubwa wao, ili wakija wale wakiuliza nani alofanya hili, awaambie ni yule, muulizeni mkubwa wao. Na ndivyo vilivyokuwa. Basi waliporudi wakakuta masanamu yote yamekatwa. Yale masanamu yote madogo madogo yamevunjwa vunjwa, yamekatwa katwa. Basi waliporudi, kabla hawajaenda kuangalia jumba lao lile lenye masanamu na miungu wao, kwanza waliingia kwenye nyumba fulani wameandaliwa wale chakula kwanza. Basi wakajivinjari pia, kala chakula chao, vinywaji vyao. Wakati wanaenda sasa kule kuangalia miungu yao, maanake lazima waripoti. Walipofika kule miungu wote wamevunjwa, wamebakishwa mmoja. Wakauliza, man faala hadha bialihatina, nani alofanya hili kwa hawa miungu wetu? Nani alowavunja vunja hawa? Basi mmoja akasema, sami'na fatan yuqalu lahu Ibrahim, tulimsikia kijana barobaro aitwaye Ibrahim alisema haya mimi nitayavunja. Siku moja tulimsikia kijana mmoja aitwaye Ibrahim akisema mkiondoka mimi katika mji nitayavunja haya masanamu. Basi Ibrahimu akaitwa, bwana njoo hapa. Nani alofanya hili? Nani alofanya balaa hili la kutuvunjia miungu wetu? Ibrahimu aliwajibu jawabu zuri sana. Aliwaambia, muulizeni mkubwa wao. Ulizeni nani? Ulizeni mkubwa wao. Nyinyi si mnaabudu haya, mkijua kwamba haya yananufaisha na yanasikia na yanaona, muulizeni mkubwa wao. Yawezekana ni huyu mkubwa wao, manake pengine amekuwa na wivu pengine anataka kuabudiwa yeye peke yake, hataki kushirikishwa na wenzake, pengine ndiye kwamba amewaua. Muulizeni, atawajibu. Basi ni ile fabuhita alladhi kafar, manake utamuulizaje mtu asiyozungumza? Na ndio Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani akimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni 'anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad, wakumbushe, watajie katika kitabu watu wako historia na kisa cha Nabii Allah Ibrahim. Innahu, hakika Ibrahim alayhi salam, kana siddiqa, alikuwa ni mkweli sana. Imekuja kwa wizani ya mubalagha. Nabii Allah Ibrahim alikuwa ni mkweli sana, tena alikuwa na sifa ya unabii, alikuwa ni mkweli na alikuwa ni nabii. Idh qala li abihi, pindi Nabii Allah Ibrahim aliposema kumwambia babake, ya abat, ewe babangu. Angalia lugha anayoitumia huyu Nabii Allah Ibrahim, ya abat, e babangu ninayekupenda. Abu ni katika lugha ni baba. Abun katika lugha ni baba.
Katika lugha ya Kiarabu. Maana ilikuwa yatosha tu aseme ya abi, e babangu, lakini anatumia lugha ya abat, e babangu ninayekupenda. Mbali na kwamba tumetofautiana katika ibada, katika dini, lakini nakupenda. Na hakuna kitu chenye kuhuzunisha, hakuna kitu ambacho kilikuwa kinawahuzunisha mitume akiwemo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumlingania ammi yake Abi Talib aingie katika Uislamu, lakini akakosa kuingia katika Uislamu. Jambo kama lile limemhuzunisha sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mwenyezi Mungu anamwambia innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yashau. Wewe Muhammad bwana huwezi ongoza unayemtaka, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayeongoza anayemtaka. Basi Ibrahim alikuwa na huzuni kubwa kumwona babake kipenzi chake anaabudu viumbe, anaabudu makhluk, anaabudu masanamu. Alikuwa akihuzunika sana bwana kama yule. Basi akamwambia, e babangu ninayekupenda, lima taabudu ma la yasma'u, kwa nini unaabudu kitu ambacho kwamba hakisikii, vitu ambavyo kwamba havisikii? Wala yubsiru, kwa nini unaabudu vitu ambavyo kwamba havioni, ama masanamu ambayo kwamba hayaoni? Wala yughni anka shay'a, wala hayawezi kukunufaisha wewe na chochote. Kwa nini babangu? Ya abat, anarudia tena mara ya pili, e babangu ninayekupenda, inni, hakika yangu mimi, qad jaani min alilmi ma lam yatika, mimi imenikujia mimi kutokana na ilmu, manake nimepewa utume mimi, nimejiwa na ilmu ambayo kwamba haijakukujia wewe, nimepewa ilmu ambayo wewe hujapewa. Fattabi'ni, babangu nifuate na kuomba, ahdika sirata sawia, ili nikuongoze njia ya sawa, njia iliyonyoka. Ya abat, e babangu, la ta'budi shaitana, usimwabudu shaitani. Hizi zote vitimbi vya shaitani kutaka kukupoteza wewe, usimfuate shaitani. Inna shaitana kana lirrahmani asiya, hakika shaitani ni mwenye kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu. Awe kwa Mwenyezi Mungu Arrahmani ni mwenye kumuasi, manake shaitani kazi yake ni kumuasi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usimfuate. Ya abati, e babangu ninayekupenda, inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahmani, mimi e babangu naogopea usije ukakugusa wewe, ikakugusa wewe adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ukawa wewe kwa shaitani ni mtu ni rafiki, yani ukawa wewe na shaitani mkawa pamoja katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jawabu alilolitoa babake la kuhuzunisha kabisa, akamwambia ya Ibrahim, la ilam tantahi la arjumannaka, usipokoma ewe Ibrahimu, usipokoma na haya maneno yako haya, basi la arjumannak, wallahi nitakutupa wewe. Kinachotakiwa wahjurni malia, niondokee, manake sitaki kukuona kabisa. Ondoka hapa nilipo, bali ondoka katika huu mji, sitaki kukuone kabisa. Baba anamjibu mwanawe namna hiyo. Huo ni mtihani mkubwa sana, lakini Ibrahim aliweza kuthubutu, akafanya kazi. Kisha baadaye, kwa kiswa kirefu, ikabidi kabla ya kuondoka babake, baada ya watu wote kushuhudia, babake kushuhudia na wale watu wote kushuhudia kwamba huyu ndo alotuvunjia masanamu, kitu alichokisema babake aliwaambia, hariquhu wansuru alihatakum, mchomeni na munusuru miungu wenu. Mkitaka kusalimika nyinyi, huyu kijana wangu nimewapa ruhusa mumchome, ili hawa masanamu wenu waendelee kubaki, muendelee kuabudu hawa masanamu. Waabudiwe watu ambao kwamba hawasikii, hawanufaishi, hawaoni. Kwa hivyo Amekuwa tayari Ibrahim kijana mwema yule achomwe, lakini watu waendelee kubaki katika upotofu mkubwa wa kuabudu masanamu. Basi ukawashwa moto mkubwa, moto ambao kwamba ukisoma katika tarehe waambiwa wenyewe walishindwa hata kuukaribia moto kama ule, kwa namna ulivyokuwa ni moto mkubwa mkali. Basi Ibrahim akawa ni mwenye kutupwa katika moto kama ule. Tena waambiwa walichukua miti mirefu wakamchunga na wakamfunga Nabii Allah Ibrahim, kisha wakainua ile miti wakamtupa kwa mbali Nabii Allah Ibrahim, kwa sababu hata wao walikuwa hawawezi kuukaribia ule moto kwa namna ulivyokuwa mkali. Basi Nabii Allah Ibrahim akatupwa ndani ya moto mkali, lakini kwa sababu alikuwa yeye ni umma, alikuwa na yakini na imani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliamini huu moto hauwezi dhuru, huu moto hawezi kunichoma. Neno alilolitamka hasbi Allahu wa ni'mal wakil, atakayenitosheleza na huu moto ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neno alilolitamka Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alipotupwa ni hasbi Allahu wa ni'mal wakil, atakayenitosheleza mimi na huu moto ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna yeyote ambaye kwamba ataweza kuniokoa na huu moto isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu, yeye aloumba muumba mbingu na ardhi. Wa fi'lan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwona Ibrahim alayhi salam amemtambua kisawasawa, basi aliuamrisha ule moto, kuni bardan wa salaman, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauamrisha moto, qulna ya naru, tukasema ewe moto, kuni bardan wa salama, kuwa wewe moto wewe, bardan, baridi, tena sio baridi tu, wa salama, na amani, ala Ibrahim, juu ya Ibrahim. Kwa sababu ulama tuambia lau Mwenyezi Mungu angesema tukuni bardan, pengine ile baridi ingemdhuru. Ni wangapi tunaona sisi tunashuhudia wanakufa kwa baridi, unaambia wamekufa na nimonia huyu. Baridi inadhuru kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijaisikia mtu amekufa kwa joto lingi, lakini tumesikia mtu amekufa kwa baridi, baridi imempiga mpaka kama ikammaliza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamwambia wewe moto kuwa baridi, lakini sio baridi ya kudhuru. Kuwa baridi lakini sio baridi ya kudhuru. Kuwa baridi tena na amani kwa Ibrahim. Basi unaambiwa Ibrahim mwenyewe anaeleza sema, hakuna maisha niloishi maisha ya raha kama nilivyokuwa ndani ya ule moto, kama nilivyokuwa ndani ya ule moto. Yote haya kwa sababu ya kuwa na yakini na imani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo tena tuonyesha kwamba hakuna awezaye kunufaisha kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Abdullah bin Abbas kwamba lau watu wa ulimwengu, watu wa ulimwengu huu, wa kwanza wao na wa mwisho wao, na majini wao wa kwanza na wa mwisho wao wakakusanyika pamoja wakunufaishe wewe, hawawezi kukunufaisha ila kwa kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekuandikia. Lau wa binadamu hawa wa kwanza na wa mwisho na majini wao wa kwanza na wa mwisho wakakusanyika pahala pamoja wakudhuru wewe, hawawezi kukudhuru ila kwa kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia. Kwa hivyo Ibrahimu alikuwa na yakini ya hali ya juu sana, akijua kwamba moto huu hauwezi kunidhuru mimi. Anayedhuru ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anayenufaisha ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akaokoka na moto kama ule, akakaa kwa muda alokaa kwa tarehe ndefu. Kama nilivyosema mwanzo, nabii hatuwezi kumueleza huyu bwana, la tutajaribu na kutabaruku tu inshallah taala. Akatoka katika mji wa Babil Iraq, akaja mpaka Dimishki.
Kule ametoka watu wanaabudu masanamu. Alipofika Dimishk akakuta watu tena wanaabudu nyota, wengine wenye kuabudu jua, wenye kuabudu zile nyota, wenye kuabudu mwezi. Akafanya kazi pale, akatoka, waambiwa alifika mpaka Masri katika hijra yake ile. Mwisho akafika mpaka Maka, katika mji wa Maka, akiwa yeye peke yake na mke wake na mtoto wake Ismail alayhi salam. Na huyu bwana kama tulivyosema mwanzo alikuwa na nickname ya Abul Anbiya. Kwa nini? Kwa sababu huu mtiririko wa manabii wote umetokana na yeye. Manake alikuwa na wake wawili. Mke wake wa kwanza kabisa ni Sara. Na Sara huyu alikuwa ni tasa, alikuwa hazai. Baadaye akamuoa mama Nana Hajara. Sara baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambashiria, akampa mtoto ambapo kwamba mtoto mwenyewe ni Ishaqa alayhi salam. Nyumba kubwa. Ingawa Ishaqa ni mdogo kwa Ismail, lakini nyumba ndogo, yani mke mdogo naye akamzaa Nabii Allah Ismail alayhi salam. Sasa upande huu kwa Ishaqa ndio mitume wengi wametoka upande huu wa Ishaqa. Maana Ishaqa amemzaa Yaqub, Yaqub akamzaa Yusufu, ikateremka mpaka kwa Nabii Allah Musa, mpaka Isa, ni upande huu. Kisha upande wa Ismail alayhi salam akapatikanwa bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yeye amezaliwa kwa upande wa Ismail alayhi salam. Basi ikaswadifu. Manake kwanza alipotoka Iraq alikuja Falastini. Baada ya Falastini ndio akaenda mpaka Dimishq. Alipofika Dimishq akapita mpaka Masri, kisha ndio baadaye akarudi katika mji wa Maka akiwa na mke wake huyu Hajara pamoja na mtoto wake Ismail alayhi salam. Wakaja wakaweka kituo pale mji wa Maka, pahala ambapo kwamba Mwenyezi Mungu anapasifu kwa kwamba aliwaacha wale biwadin ghairi dhi zar'in, katika jangwa ambalo halina makulima, halina chochote, ardhi ambayo imekauka, haina lolote, akawacha pale, akaondoka kuendelea kufanya dawa katika miji mingine. Bwana kama huyu alifanya kazi, alizunguka. Bali katika tarehe ni kwamba yeye ndio mtu wa kwanza kuijadidisha Kaaba. Ile Kaaba pale ilipo ilikuwepo tangu zamani. Kwa ushahidi Mwenyezi Mungu atuambia, inna awwala baitin udhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka. Nyumba ya kwanza ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameiweka katika ardhi hii ni ile Kaaba. Basi yeye ndio mtu wa kwanza kuiinua ile Kaaba mpaka stage ile ambayo kwamba iko. Ingawa baadaye ilikuja pia kuongezwa kidogo, lakini yeye ndio aloinua pakubwa zaidi, Nabii Allah Ibrahim, yeye na mtoto wake Ismail alayhi salam. Pahala ambapo kwamba ulimwengu mzima kila mwaka watu huenda pale kwa ajili ya kufanya ibada. Ni pahala ambapo palikuwa hapana mtu yoyote aishie pale kabisa. Akaja akaweka makazi pale, akamwacha mke wake na Ismail. Baadaye katika kufanya dawa zake akarudi, ndio akaweza kuipandisha Kaaba. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, katika Suratul Baqara, wa idh yarfa'u Ibrahimu wa alqawaida, wa idh yarfa'u Ibrahimu, inasemaje ile aya? Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa idh yarfa'u Ibrahim, Mwenyezi Mungu atuambia pindi alipoinua Ibrahim alqawaida, ile misingi, min albaiti ya alkaaba, wa Ismailu, na mwanawe Ismail, baada ya kuinua kuipandisha zaidi juu, wakamwambia Mwenyezi Mungu rabbana taqabbal minna innaka antas samiu alalim. Ya Rabbi, tumefanya hii jambo zuri, jambo la kheri la kujenga Kaaba, nyumba yako, kuinua nyumba yako. Kwa hivyo Rabbi, twakuomba utukubalie sisi, hakika yako wewe ni mwenye kusikia sana.
Al-Alimu, mwenye kujua sana. Amejenga Kaaba lakini yaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Ibrahim. Na ndio hata sisi tukafundishwa na wanazuoni wetu kwamba pale tufanyapo ibada, ukimaliza ibada ya swala, basi jambo la kwanza baada ya salamu tuna istighfari tatu: Allahumma anta salamu wa minka salam fahayina bisalam, Allahumma la mani'a lima ataita wala mu'tiya lima mana'ta, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Mwisho, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Angaa mara tatu, yote ni kufuata sunna ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, kwa sababu ikiwa amejenga Kaaba, nyumba tukufu, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yoomba kutakabaliwa, wewe ni nani ulioswali na mawazo na fikra nyingi? Kwa hivyo Ibrahim alayhi salam ana mengi, kama tulivyosema katika Qur'ani ameelezwa zaidi ya sura 26, zaidi ya sura 25 ameelezwa katika sura mbalimbali kwa maelezo mbalimbali. Na kama tulivyosema sisi na alivyosema Bwana Mtume Muhammad, mitume waliopewa balaa, mitume wote wamepewa balaa, lakini aliopewa balaa kubwa nyingi na kubwa zaidi Nabii Allah Ibrahim. Moja ni hii ya kuzozana na babake katika kumwabudu Mwenyezi Mungu na masanamu, mpaka akaambiwa niondoke. Moja katika balaa zake zingine ni ile ya kuambiwa bwana sasa mchinje mwanao, ambapo kwamba juzi tumeeleza falamma Ibrahimu aliposema rabbi habli minas salihina fabasharnahu bighulamin halim, kisha falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abat if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahima qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin wafadainahu bidhibhin adhim. Hii ni moja katika mtihani mkubwa. Kijana yule alomuomba kwa muda mrefu kabla hajawapata kina Ishaka kule, akampewa. Kisha ikafika mahala akaambiwa sasa huyu mtoto hapana bwana, mchinje, si jambo dogo lile, na akatekeleza. Kama tulivyosema mwanzo, Mwenyezi Mungu atuambia idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna, tulipomuoja Ibrahimu na vilma, lakini vyote akavitimiza. Manake tumempa mitihani na yote akafaulu. La babake kule amefaulu, amezozana na yeye bila ya kumuogopa, amemueleza ukweli kwamba bwana, haya mnayoabudu sio miungu haya, Mungu ni yule aliumba mbingu na ardhi. Akafaulu. Huku nako tumempa mtoto tukamwambia amchinje, akalitekeleza. Lakini Mwenyezi Mungu atuambia wafadainahu bidhibhin adhim. Falamma aslama watallahu liljabin, alipomuandaa sasa ataka kumchinja, wanadainahu an ya Ibrahim, tukamuita ya Ibrahim kad saddaqta ruya inna kadhalika najzi almuhsinin. Ibrahim, umesadikisha ndoto sisi tuliokuotesha, na sisi tunawalipa wema. Kwa hivyo wafadainahu bidhibhin adhim, mchinje huyu kondoo, mwache Ismail bwana. Kwa hivyo alipewa mitihani mingi, lakini yote akaweza kusubiri, yote akaweza kuthubutu, na yote akaweza kushinda Nabii Allah Ibrahim alayhi assalam. Na alikuwa na yakini kubwa huyu bwana. Bali siku moja akamwambia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, katika sura Al-Baqara, Mwenyezi Mungu atuambia wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Ya Rabbi, bwana nionyeshe, wewe umetuambia unaua na unahuisha, hebu tuonyeshe, nionyeshe mimi unahuisha vipi, unafisha vipi na unahuisha vipi? Basi Mwenyezi Mungu akamwambia awalam tu'min, kwani wewe bwana huamini? Basi Nabii Allah Ibrahim alimwambia bala, kwa nini ya Rabbi, mimi naamini sana, mimi imani yangu bwana ni kubwa zaidi kuliko mtu yoyote, lakini walakin liyatumainna qalbi, nataka tu imani yangu mimi, moyo wangu utulie, manake imani yangu iongezeke. Na hapa tunapata somo, kumbe imani kuna wakati inateremka.
Ndio tukisoma katika Tuhfatul Murid ameeleza pale, asema al-imanu tanqasimu ila thalathati aqsami, wengine wakaongeza mpaka ya nne, kwamba imani hii yagawanyika sehemu tatu. Wengine wakaongeza ya nne. Sehemu ya kwanza kuna imanun yazidu wa yankusu, kuna imani ambayo kwamba inazidi na kuna wakati mwingine inapungua. Nao ni imani gani? Imani zetu sisi, mimi na wewe, imani zetu kuna wakati hupanda na kuna wakati hushuka. Zinapanda muda gani? Wakati tukifanya taa zinapanda. Zinashuka muda gani? Wakati tukimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama wakati tukiacha kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi zile imani zinapomoka, zinaenda chini. Kisha kuna imani ambayo kwamba la yazidu wala yankusu, haizidi wala haipungui. Imani ya kina nani? Imani ya malaika alayhimusalam. Malaika wao washakwisha kuamini, imani yao haiongezeki tena wala haipungui, tayari washaamini. Kisha kuna imani ambayo kwamba yazidu wala yankusu, wakati wote inazidi tu wala haipungui. Ni imani ya kina nani? Imani ya mitume alayhimusalam. Mitume wao siku zote imani yao hupanda na huongezeka zaidi, huwa kubwa zaidi, wala haiteremki kama yetu. Dalili ni hii, alipomwambia na Mwenyezi Mungu, awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi, ya Rabbi, mimi naamini zaidi, mimi nina imani, lakini nataka tu imani yangu, moyo wangu utulie na imani yangu iongezeke. Mwenyezi Mungu alimwambia katika ile Qur'ani, sasa ukitaka kuniona mimi, chukua ndege, tafuta ndege tofauti tofauti, ndege wanne tu tofauti tofauti, kisha uwachinje, uchanganye changanye zile nyama, ukishazichanganya tayari, basi chukua moja fungu liweke upande ule, lingine upande ule, lingine upande ule, kisha waite wale ndege. Basi ukishawaita ndio umeniona, maana umeona utenda kazi wangu mimi. Basi Nabii Allah Ibrahim akafanya vile, na ukweli akachukua ndege tofauti tofauti, akawachinja, akachanganya zile nyama, akaziweka mbali mbali, kisha baadaye akaziita zikaja vile vile namna zilivyokuwa kabla. Na same same hata Nabii Allah Musa alimwambia Mwenyezi Mungu, nataka kukuone, ni kuone ya Rabbi, nataka nikuone. Mwenyezi Mungu alimwambia aenda mahala fulani katika jabali, fa in istaqarra makanaha sawfa tarani, lile jiwe likitulia basi utaniona. Basi maajabu aliyoona aliona nuru tu, basi alianguka akazimia Nabii Allah Ibrahim alayhi salam na Musa alayhi salam. So Ibrahim alayhi salam ana mengi sana, bali mwenyewe leo tunamueleza kwa uchache kabisa. Aliomba mwenyewe, waja'alni lisana sidqin fil akhirin, anamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nijalie nitajike vizuri, nitajike na watu baada watakaokuja baada yangu. Waja'alni lisana sidqin. Na hapa ni itlaqul mahalli bi iradati alhal, manake taja ulimi, manake anakusudia nitajike baada ya hapo. Na ndio utaona tunamtaja Nabii Allah Ibrahim hasatan katika swala kila siku tunamtaja, kumswalia mtume na yeye pia tunamtaja, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahima. Mwenyewe aliomba. Kwa hivyo na leo imeswadifu kidogo tumueleze, lakini kwa dua yake mwenyewe aliomba. Kwa hivyo inshallah taala itaadhiniwa, kisha tutamalizia inshallah taala. Nafikiri saa 2 imefika. Kwa hivyo iadhiniwe, kisha kama kumebaki jambo inshallah tumalizie inshallah. Basi inshallah taala nafikiri itabidi niwapishi wenzangu kidogo hapo, watabaruku kidogo na wao, lakini kwa uchache haya ndio hapo kwamba tumeafikiwa.
Ya kumweleza huyu bwana moja katika mitihani aliyopewa. Kikubwa sisi tupate mazingatio. Huyu bwana amepitia mengi, amepitia mitihani mingi, lakini akasubiri ndio akafaulu. Kwa hivyo na sisi pia tukipatwa na mambo tufanyeni subra, Mwenyezi Mungu atatutekelezea na atatutimizia, kama alivyomwambia Mtume Muhammad, fasbiri kama sabara ulul azmi minar rusuli, subiri kama walivyosubiri ulul azmi minar rusuli, ambao kwamba mmoja ni huyu Nabii Allah Ibrahim alayhi salam na Nabii Allah Musa na mwenzake Isa. Kwa hivyo na wewe pia fanya subra, utaudhiwa, utapingwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utatukanwa, utafanyiwa kila aina ya istihza, utapingwa. Wa fi'la Mtume alipingwa, lakini Mtume amepingwa sana mpaka kaambiwa wewe si mtume, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia Yasini wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Wewe bwana, wanasema wewe si mtume, wewe ni mtume bwana. Hata wao wakatae nani wao, wewe ni mtume, nimekutuma mimi. Mtume alisubiri. Ambia bwana wewe ni mwenda azimu bwana, wewe ni majnun. Mwenyezi Mungu anamjibia nuni wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Wewe bwana si mwenda azimu kwa neema ya Mwenyezi Mungu, acha wakuite mwenda azimu. Wama sahibukum bimajnun. Mwenyezi Mungu anambia huyo mtu wenu bwana si mwenda azimu huyo. Huyo ako tamamu kabisa, ako soba kabisa, ako vizuri. Ammi yake anamwambia tabaka ya Muhammadun, kwa kiswa kirefu na yeye bwana Mtume Muhammad, baada ya kuambiwa kwamba Mwenyezi Mungu fasda bima tu'mar, sasa Muhammad dhihirisha dawa, acha kufanya kwa siri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya dawa kwa siri kwa muda wa miaka mitatu sirian. Baada ya miaka mitatu Mtume akamwambia bwana fasda bima tu'mar, sasa dhihirisha dawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume alipoteremka aya kama hii, fasaida ala safa wanada qaumahu, Mtume akapanda katika Jabalu Safa na akawaita watu wale, watu wake. Alipowaita Mtume Muhammad aliwauliza suala moja tu, hal tusaddiqunani fima ukhbirukum, je, mtaniamini kwa yale nitakayowaeleza? Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuuliza namna hii, qalu jami'uhum, wote wakamjibu Mtume, bala, kwa nini? Majarabna alaika mundhu nashatika kadhiba, kutoka wewe umeinukia umekuwa kijana mdogo mpaka umefika makamo hayo, hatujawahi kukuona na urongo. Kwa hivyo tuambie. Mtume akatumia hikma na maneno ya hali ya juu sana, akawa hakuambia qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu, bali aliwaambia anqidhu anfusakum minan nari fa inni nadhirun lakum min adhabin shadid, okoeni nafsi zenu na moto, hakika yangu mimi kwenu nyinyi ni mkhofishaji na adhabu kali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi pale pale alisimama ammi yake alompenda zaidi, bali aloacha mtumwa wake huru kwa sababu ya kuzaliwa tu Mtume Muhammad, akasimama na kumwambia tabaka ya Muhammadun alihadha jama'atana, basi uangamie wewe Muhammad. Yani sisi watu na uzuri wetu na mali zetu na kila kitu chetu umetukusanya kwa sababu ya hilo, uangamie. Lakini Mtume akasubiri, hakunena lolote bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale pale ikateremka sura mzima, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dha talahab wa imra'atuhu hammalat alhatab fi jidiha hablum min masad, kwamba imeangamia mikono ya Abi Lahabi. Na hapa ni itlaqu lijuz'i bi iradati alkulli, manake sio mikono tu, yeye mzima ameangamia. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, hazijamsaidia mali yake, hazijamsaidia yeye mali yake ile aliyokuwa akijigamba nayo, wala watoto wake pia hawajamfaa. Sayasla naran dhata lahab, Mwenyezi Mungu atuambia ataingia katika moto wenye kuroroma. Tena wa mraatuhu hamalat alhatab, na mke wake ambaye ndio hamalat alhatab, mbebaji kuni, lakini sio kuni zile ujuazo, maana mfitinishaji mkubwa. Huyu mama Alikuwa ana fitina sana. Mume wake alikuwa amemchukia Mtume na yeye pia alikuwa amemchukia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mpaka hata siku moja ukisoma katika tafsiri ya Ibn Kathiri pale chini ameeleza pale, ameleta kiswa. Sema siku moja mama kama huyu amechukua jiwe kwa nia ya kumpiga nalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Basi ametoka zake yuaenda yamtafuta Mtume Muhammad, basi akamkuta Mtume amekaa yeye na Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu. Lakini cha ajabu ni kwamba hakumuona Mtume Muhammad. Mtume amekaa kwenye kibaraza kidogo yeye na Abu Bakar, lakini huyu mama akafika mpaka pale walipo, lakini hakumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alichokifanya, alimuuliza Abu Bakar, yuko wapi rafiki yako? Yuko wapi rafiki yako? Sasa Abu Bakar akashangaa, mimi hapa niko na Mtume na huyu mama ananiuliza rafiki yangu yuko wapi, kunaendelea nini hapa? Basi akamuuliza swala, wewe hujamuona? Sema sijamuona, namtafuta. Ufanyeje nimpige na ili jiwe? Basi Abu Bakar akamwambia endelea kumtafuta, zunguka zunguka, hasa pengine utamuona. Basi mwanamke akaenda zake. Sasa kile kitendo kikamstajabisha Abu Bakar kwamba mimi niko na Mtume, tuko sisi wawili, na huyu mwanamke amekuja hapa ananiulizia Mtume Muhammad, na Mtume ndio huyu hapa hapa hapa. Hakuna jambo linaendelea hapa. Basi akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, vipi? Mimi tumekaa mimi na wewe, lakini huyu mama amekuja ya kuulizia kunaendelea nini? Sikiza jawabu la Mtume Muhammad. Mtume alimwambia Abu Bakar, vipi tongo ataiona nuru? Tumswalie Mtume. Vipi kipofu ataiona taa? Kipofu anajua usiku kweli ama mchana? Yeye hajui mchana wala usiku, labda kwa hisia tu, lakini haoni mchana wala haoni usiku. Manake yule mama ni tongo, Mwenyezi Mungu amemtoa ile nuru ya kumuona Mtume. Manake yeye ni tongo, Mtume ni nuru, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, hakika imewajilieni nyinyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu nuru ambaye ni Mtume Muhammad, wa kitabu mubin, na Qur'ani. Kwa sababu al-atfu yaktadhi al-mughayara, kile kitu kikiatifiwa, hiki sio hiki, hiki ni kingine na hiki pia ni kingine. Kwa hivyo Mtume anamwambia yule mama, anamwambia Sayyidina Abubakar, vipi kipofu ataiona nuru? Yeye ni kipofu yule, haoni. Na ndio tunaona katika ile aya nyingine Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, ya ayuha nabiyu ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilaik. Mwisho Mwenyezi Mungu anamwambia usipofikisha wewe si mtume, lakini ukifikisha Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Wallahu yaasimuka minan nasi, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi wewe na watu. Kwa hivyo mtume alikuwa ni mtume wa kweli, ndio ikawa hakuna mtu yoyote ataweza kumdhuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inshallah taala, kikubwa ni subra, tufanye subra. Na subra Mtume Muhammad ameieleza. Subra aliyosubiri Nabii Allah Ibrahim, twastahiki na sisi tunaweza kusema vinyangarika, tusubiri pia. Ibrahim ameonjwa na mitihani mikubwa mpaka kutupwa katika moto, mpaka kuja kuambiwa sasa wewe mtupe mwana, mchinje mwanao, si jambo dogo, lakini alisubiri na akathubutu, ndio akaweza kufaulu. Na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatueleza lazima na sisi tusubiri, bali subra ni moja katika husnu, katika tabia njema, katika makarimul akhlaq, ile subra. Ndio Mtume alipoulizwa, ule wanazuoni watuambia wal husnu wa husnul khuluqi tanqasimu ila thalathati aqsami ama ila qismaini, kwamba tabia nayo yagawanyika sehemu mbili. Kuna husnul khuluqi ma'a Allahi, kisha kuna husnul khuluqi ma'a ibadillah. Kuna tabia njema binadamu kwa Mola wake, kisha kuna tabia njema binadamu kwa wanadamu wenzake. Ulama watuambia tabia njema binadamu kwa Mola wake ni alla yaraka haithu nahaka wala yafqidaka haithu amaraka, ni Mwenyezi Mungu asikuone pale alipokukataza wala asikukose pale alipokuamrisha. Hiyo ndio tabia njema binadamu kwa Mola wake. Kisha kuna husnul khuluqi ma'a ibadillah, kuna tabia njema wewe binadamu kwa wanadamu wenzako. Ulama wakatuambia ni tatu, wengine wakaongeza mpaka ya nne. Wakasema Jambo la kwanza, asabru ala al-adha, kusubiri juu ya maudhi, kama alivyoudhiwa Nabii Allah Ibrahim na akathubutu na akasubiri, basi na wewe ukiudhiwa subiri. Asabru ala al-adha, mtu amekuudhi kwa njia yoyote ile, basi wewe fanya subra. Hii moja katika tabia mzuri. Kisha kaful adha, kuzuia maudhi. Isiwe wewe Muislamu ndio sababu ya watu kuudhika na wewe, itakuwa huna tabia mzuri. Ndio Mtume alipoulizwa Muislamu bora akasema ayul islami khairu. Mtume alisema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli ni yule ambaye watu watapata amani, Waislamu watapata amani na ulimi wake na mkono wake. Ulimi wako huu uchunge, usisengenye watu, usitukane watu, usiseme watu, usisingizie watu. Bana, mkono wako pia usiutumie kuwaudhi watu. Mwenyezi Mungu akupa nguvu, ikawa kila ukutae wewe ni kumtia ngumi, kofi, au umepewa pengine kipato, ukaona hiki kipato changu nitumie kwa dhulumu na kuwanyanyasa watu, si vizuri. Kwa hivyo ya pili, kaful adha, zuia maudhi. Ingine ya tatu, Mtume atuambia ulama tuambia ni talaqatul wajhi, kuwa na uso wa furaha kwa mwenzako. Ndio Mtume atuambia la tahqiranna min alma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhin taliq, usidharau jambo lolote zuri kwa chochote, hata kama ni kwa kukutana ndugu yako na uso wa bashasha wa furaha. Talaqatul wajhi. Ingine ulama wakatuambia badhlul ma'rufi, badhlul alma'rufi, kutoa kizuri chema, kitu kizuri. Hii ni moja katika tabia mzuri. Na afwan, katika masala na imani yale niliyoeleza, imani ya nne ulama tuambia kuna imani ambayo kwamba yankusu wala yazidu, siku zote inapungua tu wala haizidi. Imani gani hiyo? Imani ya wale mafusaka. Siku zote wewe unafanya maovu tu, maovu tu, maovu tu, basi wewe elewa kwamba imani yako inateremka, imani yako inateremka wala haipandi. Kwa hivyo inshallah taala, ndugu zangu, mpaka hapa nitakoma, lakini tusome kitu kimoja ama mawili katika maelezo niliyozungumza. Subra na hijra pia lazima tufanye. Lazima ufanye hijra bwana. Wewe unakaa tu sehemu moja utaharibika. Hama mji kidogo, ndio sunna ya mitume. Nabii Allah Ibrahim ametoka zake Iraq akaja zake Palestine, yeye na mke wake Sara pamoja na ndugu yake Lut, wakaja mpaka Sham, ndio akawaacha kule, akaja mpaka zake Hijazi na Hajara huyu kwamba ni Maka pale, aligura. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aligura, alitoka Maka kwenda wapi? Madina. Wewe unakaa sehemu moja tu? Hapana, lazima uhame. Ukihama hata maendeleo yatapatikana. Umekaa sehemu moja tu wewe, basi utaendelea kubaki vile vile na usimlaumu mtu. Kwa hivyo inshallah taala nataraji pengine tunaona Ustadh Kasim yuko hapa, tunaona Ustadh Juma pia, ingawa nafikiri kila mmoja na siku yake, lakini waambiwa usipende kula peke yako wewe, penda kushirikiana na mwenzako. Kuna Sheikh Jaro pale, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ametoka zake kule wapi kule Ronda kule chini kabisa, amekuja hapa na inshallah tutaraji nafikiri kesho kutwa huko pia naye tutamsikiza, atateremsha majauhari yake hapa na vitu vyake vizuri sana. Kwa hivyo siku hiyo inshallah tujeni kwa wingi tusikize. Huyu nilishuhudia kumuona mwalimu wake, nikaa na mwalimu wake kiasi cha mwaka mmoja na nusu, Al-Habib Hassan ibn Ahmad, Al-Habib Hassan Al-Muthaqqaf ibn Ahmad Al-Badawi ibn Habib Saleh ibn Alwi Jamal al-Layli. Alikuwa ndio mwenye lugha hizi mikarara tunazosoma zote, hizi lugha zote zake za mwalimu wake. Kwa hivyo hata kilugha ako vizuri. Saa nyingine anaweza kaja tu na tawadhu kidogo, anataka kukuuliza lakini ako vizuri, pengine anakuangalia sasa, nawe kama huko vizuri basi mwenyewe utaumbuka, lakini ako vizuri. Kwa hivyo inshallah taala tuko nao wote. Nafikiri ustadhi kuna jambo kidogo pengine kama la kuongeza inshallah taala. Inshallah.